Za kitaifa. Wananchi waishio katika jiji la Dar es Salaam wanatarajia kunufaika na mradi wa gesi asilia inayozalishwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC baada ya shirika hilo kukamilisha mradi wa kuunganisha bomba la gesi lililoanzia Ubungo Maziwa hadi Mikocheni jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya ziara ya ukaguzi wa bomba hilo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC James Andilile amesema lengo la shirika hilo ni kuwapunguzia Watanzania gharama za maisha. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Wahandisi na makandarasi kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC wakiwa katika ziara fupi ya kutembelea mradi mpya wa usambazaji wa gesi asilia itakayotumika kwa matumizi ya viwanda na majumbani. Akizungumza katika ziara hiyo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC James Andilile amewataka wahandisi wa Kitanzania kujitokeza kuwekeza katika mradi huo wa usambazaji wa gesi asilia ili kuwezesha Watanzania wengi zaidi kunufaika.
Lengo ni kuhakikisha kwamba hii gesi asilia ambayo tumeivumbua nchini inatumika kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi na kutafuta vyanzo ambavyo vitasaidia kuchochea uchumi kwa kupunguza gharama za uzalishaji na pia kuleta unafuu wa maisha kwa Watanzania. Kwa hiyo ni changamoto kwa sisi, kwa ajili ya Watanzania wengine na maengineer wengine waliopo kwamba waanze kuangalia opportunities au fursa ambazo zipo katika sekta ya gesi, na kila mmoja achukue eneo ambalo anaweza kufanya vizuri zaidi kama ambavyo BQ ambavyo wametuweza kufanya leo.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa bodi ya TPDC Profesa Sufiani Bukurura amesema mkakati wa TPDC ni kuhakikisha gesi asilia inatumika majumbani ili kuwarahisishia watu shughuli zao za kiuchumi.
Shughuli iliyofanyika hapa sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya watu wengi, ni kazi ya taasisi nyingi, na nia yake yote ni kuhakikisha kwamba ile gesi asilia ambayo iko mahala pengine ilikopangwa kuwepo na Mwenyezi Mungu, bidii ya binadamu imeitoa huko, imeipitisha njia zote zile mpaka imefika sasa majumbani, pale ambapo tumeona inawashwa na iko tayari kutumika.
Jumla ya viwanda 37 vinataraji kunufaika na mradi huo wa usambazaji wa gesi asilia, ambapo pia unataraji kupelekwa katika mikoa mbalimbali nchini. Mbozi Katala, TBC1.